Ambavyo vilikuwa vikitumika katika zoezi letu la kuandikisha wananchi kwa ajili ya kuwapatia vitambulisho vya taifa. Sisi wilaya ya Arumeru tuna halmashauri mbili. Tuna halmashauri ya Meru ambako ndiko makao makuu ya wilaya na ndiko makao makuu ya ofisi za NIDA. Lakini katika kuzingatia kumpunguzia mwananchi mzigo wa kuja umbali mrefu, tuliamua tufungue ofisi ndogo ya kuandikisha wananchi na kuwapa vitambulisho vya taifa katika ofisi za halmashauri ya wilaya ya Arusha hapa Sekei. Lengo la ofisi ilikuwa ni kutoa huduma karibu na wananchi ili zoezi hili liende haraka haraka kabla ya tarehe 20 kabla ya siku 20 ambazo alisema Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Sasa tukiwa katika harakati hii ya kuhakikisha tunatekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais, tumepata changamoto ya wizi hapa. Kompyuta mbili mpakato, laptop na desktop moja na kamera mbili zimeibiwa. Na zimeibiwa katika hali ya kutatanisha kidogo, maana wizi umetokea, milango haijavunjwa. Milango ilikuwa kama ilivyo, na asubuhi kila aliyeingia hapa anatupa habari ya sintofahamu. Kwa hiyo sisi tumeviagiza vyombo vyetu vya usalama, OCD yuko hapa na kikosi chake na OCCID, na tumepata msaada wa wenzetu wanaweza kutambua alama za vidole. Kazi ya kwanza ni kubaini chanzo cha wizi huu na mazingira ya wizi huu, ili wale wote waliohusika na ambao wamezembea mpaka vifaa hivi vikaibwa wachukuliwe hatua. Sisi kama wilaya tunaomba wananchi watupe ushirikiano wa taarifa za uwepo wa vifaa hivi mitaani. Niwaombe wananchi, usinunue kompyuta ambayo huijui, usinunue kamera ambayo huijui. Vifaa hizi ni sawasawa na nyara za taifa. Tukikukamata na laptop, tukikukamata na kamera, wewe ni sawasawa na mtu ambaye tumemkamata na ngozi ya twiga. Wewe na mtu ambaye amekamatwa na nyara za taifa hamna tofauti. Niwaombe wazazi, msiruhusu vijana wenu waje na vitu ambavyo hamvijui. Niwaombe kina mama, usiruhusu mumeo aje na kitu ambacho hukijui. Endapo umeona kitu chochote umekitilia mashaka, tunaomba utupe taarifa ili sisi tuchukue hatua za haraka, na usisubiri tuvipate hivyo vifaa kwa nguvu zetu wenyewe. Tukivipata vifaa kwa nguvu zetu wenyewe, hakuna rangi utaacha ona. Ndio maana natoa wito na natoa rai kwa wananchi, kama una taarifa za uwepo wa vitu hivi mitaani, tunaomba mtujulishe. Vyombo vyetu vya usalama viko tayari saa 24, na leo tunaanza zoezi hili. Niwaombe wananchi mtupe ushirikiano wa kubaini vifaa hivi vilivyokuwa. Nimemwelekeza OCD yeye na kikosi chake wafanye kazi hii kwa uangalifu mkubwa. Hatutaki kwenye zoezi hili aonewe mtu wala apendelewe mtu, lakini kwa wale waliohusika sheria itachukua mkondo wake. Na hii si mara ya kwanza kwa ofisi za NIDA katika wilaya ya Arumeru kuibwa. Wizi ulitokea, vyombo vya usalama navyo vikaanza kuchunguza, hatujamaliza upelelezi wetu, wameiba tena. Sasa hizi ni njama za kutuhujumu, hizi ni hujuma, na sisi katika hujuma hatutakaa kimya, tutapambana kufa na kupona. Mimi niwaombe wananchi katika zoezi hili, ni bora kama kuna mtu ana taarifa hizi atujulishe, msikae kimya, maana awamu hii hatutakaa kimya, na sisi tutajibu, na tukijibu wako watu wataumia. Na mimi niseme siko tayari kuona wilaya inahujumiwa, vitu vilivyoko kwenye wilaya vinahujumiwa, alafu na sisi tukakaa kimya. Niwaombe wananchi mtupe ushirikiano, lakini kwa wale waliohusika, sisi tunatoa siku 3 za kujisalimisha, leo, kesho na kesho kutwa. Endapo ndani ya siku 3 hizi hatutapata vifaa hivyo kwa kurejeshwa kwa hiari, tutachukua hatua. Kwa ndani ya siku 3 hizi ambazo tumezitoa, tunaamini kama ni mtu amenunua pasipo kujua atarudisha. Kama ni mtu ameiba pasipo kujua, hivyo vifaa alivyoiba ni vya moto, ni sawasawa na nyara za taifa. Kama mtu ameiba hakujua, ni sawasawa na kuiba twiga. Sasa itoshe kujua ndani ya hizi siku 3 aturejeshee, avilete hapa ofisi za halmashauri au avipeleke kwenye kituo chochote cha polisi avisalimishe, atakuwa salama. Lakini siku tatu zikiisha hakuna mtu amevileta, kitakachomkuta asitulaumu. Tutachukua hatua kali na stahiki. Asanteni.
Mheshimiwa DC samahani. Ni kwamba sasa inakuwaje labda kuna watu wote ambao mnawapeleleza kuhusiana na hilo?
Sasa hiyo ndio kazi ya OCD, ndio maana tumesema uchunguzi umeanza na OCD na timu yake wanafanya kazi. Kwa sasa ni mapema mno kuwaambia kwamba tunafanya nini. Ni sawa na kuuza ramani ya vita. Itoshe tu wananchi wajue na taarifa ziwafikie kwamba tumeanza uchunguzi, na ndio maana mmemwona OCD yuko hapa, OCCID kulipa uzito zoezi hili. Itoshe tu kujua kwamba wako watu tunawashikilia na tutaendelea kuwashikilia mpaka hapo tutakapokamilisha uchunguzi wetu. Na katika zoezi hili mimi niseme kabisa, kama pia wako wafanyakazi wa NIDA wanahusika na hichi kitu, hatutawaacha salama. Hilo wajue na walitambue. Wasizani tutakaa kimya, tutawavumilia na wao. Na katika uchunguzi huu wako wafanyakazi tutawashikilia mpaka hapo tutakapobaini ukweli wa hiki kinachoendelea kwenye ofisi za NIDA. Huu ni wizi wa pili. Hatuwezi kufumbia macho wizi unatokea mara mbili mfululizo kwenye ofisi moja, wakati ofisi hizo zina viongozi, zina wasimamizi, zina watu husika. Ndio maana tumesema mambo haya mengine ni ya kiuchunguzi na tunaviachia vyombo vya uchunguzi. Lakini kwetu sisi kama serikali, na nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama, hatutakaa kimya. Tutachukua hatua stahiki, na katika hili hatua mtaziona. Kipindi cha nyuma ni kipindi cha nyuma kidogo ambako bado nako tunaendelea, lakini ule wizi wa nyuma ulihusishwa sana na wale wanaofanya usafi kwenye zile ofisi pale makao makuu, na ambao baadhi yao walikimbia na wengine bado wanaendelea kutafutwa. Kwa hiyo wizi ule ulitokea ni wizi walikuwa wanadokoa vifaa taratibu taratibu, wanadokoa kimoja kimoja. Sasa wenzetu walipofanya inventory na kuangalia vifaa vyao wakakuta kuna upungufu wa vifaa. Sasa kule uchunguzi wake umeendelea na uko kwenye hatua nzuri, lakini kidonda hakijapona, wamekitibua tena. Ndio nasema safari hii itoshe tu kusema kwamba tutachukua hatua stahiki na lazima hatua zichukuliwe. Hatuwezi kudhembea mali ya umma. Vifaa vimenunuliwa na fedha nyingi za Watanzania, fedha za walipa kodi. Hatuwezi kufumbia macho vifaa hivi viibwe tu kimasiara masiara. Lakini mwisho nitoe taarifa. Unajua kama mtaani hakuna soko la vifaa hivi, wizi hauwezi ukatokea. Ukiona wizi unatokea ujue kuna soko. Sasa sisi tutapitisha msako kibanda kwa kibanda, wale vijana wale wanaokopi nyimbo, wale watu wa internet cafe, wale watu wa stationery, wale watu wenye viofisi ofisi mitaani. Mimi nawaambia kama umenunua kitu huna risiti nacho, kama umenunua kitu ambacho unajua hiki kitu sio kipya na unajua hiki kitu umekinunua kwa magumashi kwa mtu, tunaomba uvipeleke kituo cha polisi au tunaomba utupe taarifa, na usithubutu kununua kitu mkononi kwa mtu. Narudia kusema, atakayekutwa na ngozi ndio mwiba ng'ombe, ndio mla nyama. Na mimi niseme wazi hapa, tuwaombe watu msinunue vitu ambavyo hamvijui vimetoka wapi. Usinunue kamera, usinunue laptop, usinunue computer desktop kwa mtu ambaye humjui. Tunaomba sana na waomba sana mtufikishie ujumbe.